Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Kumuhusu msanii Mbosso. Inasemekana kwamba iko rasmi kwamba ametoka Wasafi na imethibitishwa na CEO DiamondPlatnumz. Unasemaje kuhusu hiyo issue? Akitoka Wasafi, je, atafanya vizuri ama atakausha? Ataanguka?
Okay, kulingana na mimi mwanzo wake hautakuwa rahisi, lakini Mbosso ukimtazama ni msanii mwenye tayari yeye mwenyewe ako vizuri kwa ushairi, kwa kutunga. Ndio maana hata ukiangalia katika wasanii wamefanya kazi na DiamondPlatnumz, Mbosso amefanya kazi kidogo sana na DiamondPlatnumz kwa sababu Diamond anajua Mbosso ni nani. So anajua Mbosso achelewi kumfunika. Sasa inabidi amefanya kazi kiasi na yeye ndo asimfunike. Unaona kama Harmonize time alikuwa Wasafi, alikuwa akifanya na ngoma kidogo na Diamond, inakuwa bado kidogo ampite kama kwa Ngwaru ukiangalia. So Mbosso alivyokuja kufanya hii ngoma ya, kuna hii ngoma alifanya yeye Lava Lava na Diamond. Hata wewe ukiangalia tu Mbosso huko jibebe. Hiyo ngoma hata wewe ukiangalia tu unaona Mbosso alifunika Diamond kwa upande mwingine. So mimi naweza sema mwanzo wake utakuwa mgumu kwa sababu ya zile vitu alikuwa anapewa free kama bodyguard nini kujisimamia, lakini with time atakuwa sawa tu. Mbosso ni msanii mkubwa na anajiweza.
Vipi kuhusu issue ya yeye kutoka Wasafi kutolipa shilingi hata moja?
Mi kusema kweli hapo naona tulichezwa. Unajua Diamond ni nani wewe? Diamond hata ukuwe na kama Zuchu analipa na ni mke wake, Mbosso anaweza achiliwa bure? Haiwezi. Mimi naweza sema tu lazima alilipishwa, lakini aliambiwa hiyo story akate chini ya maji, ama kama si hivyo waliongea wakiwa wakikata kiasi fulani kwa YouTube channel yake, kwa sababu bado inasemekana hajapewa hizo handles zake kabisa. So mimi naweza sema okay, siwezi judge, lakini siwezi amini kwamba Diamond amemwachilia hivyo bure.
So unajua Wasafi ni imemsaidia sana juu imemuinua kutoka time alijoin Wasafi, mambo yake imekuwa like ameonekana kwa industry, unacheki.
Right.
But sasa kutoka kwa Wasafi haimaanishi eti that's the end, unacheki. Pengine amejipanga kivyake, ako na plans zake, unaona. So mimi sioni kama anaweza fail, hata kama ataanguka kidogo, lakini mtu ukifanya kitu una plan yako, unaona. Lazima amejipanga vibaya sana.
Kuna vitu labda amekuwa akitaka kufanya lakini hawezi fanya juu kuna limitation. So naona anaweza jitahidi zaidi na aendelee akiwa peke yake.
Bana, na ni nini haswa ukiangalia kwa muziki wake utashuka ama utapanda kabisa?
Kwa maoni yangu naona muziki wake unaweza panda.
Mimi naona ni kitendo kizuri kwa sababu mwenyewe haezi toka hivyo, labda aliketi chini akafikiria na akaona itabidi aende kivyake.
Sijaiona msanii yote mwenye ametoka Wasafi akiwa amefail. In fact wanga wanaenda mbali na wanga wana improve. Sasa unacheki hao waimbaji hao wasanii wa Tanzania, kila mtu ako na wafuasi wake. So ina matter na venye unafurahisha wafuasi wako. Akiendelea kufanya vizuri kwa wafuasi, in fact wao ndio wataongezeka namba na hivyo ndio umaarufu wake utakuwa mkubwa.
Unahisi kwamba kutoka kwake Wasafi kulipa ama kukosa kulipa pesa, unahisi kwamba ni kitu kizuri unlike wasanii wengine kama Rayvanny, Harmonize wametoka wakilipa, Mbosso kwamba hajalipa chochote Wasafi? Unahisi ni muonekano mzuri ama ni kitu kizuri ambacho amefanya kuondoka bila kulipa?
Afuate mtindo kama wale wengine. Unajua kama ile ndio imekubuild, imekujenga, si ni vizuri kurudisha mkono at the same time. Ni point mzuri kurudisha mkono wakati unaondoka. Ni viti kama wale wengine. Na itakuwa ni heshima. Pia hata najua pia fans wa mwimbaji ama mtu popular wanatakanga kuona ukifanya what is best and what is good. Si hata utoke pale na kifua, nani atakubali kukufuata? Si wataona wewe ni kichwa ngumu. Hata pia watasema unajipenda. Ai, hapana, fanya kama wale wengine. Patiana ka kitu utoke kama wale wengine walipatiana na wakatoka kwa uzuri, pia yeye afuate mtindo.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.